Tuendelee kutoa elimu. Hakuna elimu iliyotosha. Kila siku ni lazima tuendelee kureinforce na hii elimu endelee kutolewa kwenye jamii ili sasa watu wao wanaelewa. Na tunapotoa elimu hii sasa hivi tunataka tuende na approach tofauti ya siku za nyuma. Watu waelewe ugonjwa huu ni maana yake ni nini na kwa nini tunawasisitiza wanawe mikono. Kwa sababu hapo siku ya nyuma ilibidi nitoke tena nikatoa elimu kuhusiana na masuala ya sanitizer. Watu walipaniki sana kwamba kila mtu anataka kuwa na sanitizer, kila mtu anataka kuwa na sanitizer. Sasa ni lazima tuelewe kwa nini yale maji tiririka na sabuni, kwa nini tunayasisitiza? Virusi hivi ni vya aina gani? Lakini lazima mueleweshe. Juzi nimetoa elimu kidogo watu wakaelewa kwamba hivi virusi vina ukuta wa mafuta, si ndio? Na sabuni inayeyusha mafuta. Na ukitaka kujua vizuri, chukua glasi yako.